Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa King Soloko TV popote pale ulipo. Leo tarehe 2 mwezi wa 7 na kuletea uchambuzi wa magazeti ambayo yamegonga vichwa siku ya leo. Utakuwa nami King Papa, tupo proud sponsor and powered by King Soloko TV. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, pia bonyeza alama kengele uweze kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu. Navuta gazeti la Mwananchi, kauli ya Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, endelea kukomalia maagizo ya Magufuli, afanya ziara katika bandari ya Tanga na kutoa maelekezo mazito kwa watendaji serikalini, asisitiza serikali kuendelea kutoa fedha kuboresha bandari hiyo. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Mwananchi ambayo imekava kichwa cha habari cha gazeti zima la Mwananchi. Huku habari nyingine, tishio jipya taka hatarishi ya wagumzo. Wananchi wa Tanzania wako katika hatari ya kukabiliwa na athari za kiafya kupitia changamoto za uhifadhi wa taka hatarishi. Habari kamili ipo kwenye ukurasa namba 4. Hizo ni habari ambazo zipo kwenye gazeti la Mwananchi, unaweza ukazipata. Na shika gazeti la Nipashe, habari kubwa katika gazeti hilo, siogopi kitanzi. Hiyo ni kauli ya mfungwa amini mshtakiwa ambaye alikuwa mahakamani na kuweza kusema siogopi kitanzi juu ya kesi yake, huku hakimu akiweza kumwambia mambo ya kisheria na kuweza kumuonya kwenye kauli hiyo. Habari kamili jipatie gazeti la Nipashe uweze kusoma ukurasa namba 3. Gazeti la Nipashe mbele kabisa tunakuta kichwa cha habari kinasema makamu wa rais aagiza mafunzo ya JKT yajikite katika ujuzi wa kiteknolojia. Hiyo ni kauli ya makamu wa rais Philip Mpango kuwataka wakufunzi wa JKT waweze kujikita katika utoaji wa mafunzo ya kuzingatia teknolojia. Huku habari ya kuhuzunisha zaidi katika gazeti hilo, bodaboda yakatisha uhai wa mbunge. Hizo ni habari ambazo zipo katika mbele kabisa ya gazeti la Nipashe. Jipatie gazeti hilo ili kuweza kuwa wa kwanza kujipatia habari hizo. Katika kurasa za nyuma za gazeti la Nipashe, Simba yaanza mazungumzo na kiungo Kaume, ipo tayari kutoa milioni 300 kunasa saini ya kiungo huyo. Pia klabu ya Simba yaachana rasmi na kiungo wake Ismail Sawadogo. Huku Yanga na CRDB mambo ya wasafi katika uendeshaji wa klabu. Na shika gazeti la Mzalendo, mama wa demokrasia ni Dr. Rais Samia Hassan Suluhu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aonekana kuwa muumini wa demokrasia baada ya kuruhusu mjadala wa bandari kuweza kufanywa katika kila nyanja. Hilo ni gazeti la Mzalendo, jipatie gazeti hilo ukurasa namba 2 uweze kusoma habari kamili. Huku Dr. Mpango ataka JKT kutoa mafunzo kulingana na teknolojia husika katika dunia ya leo. Gazeti la Mzalendo kwenye kurasa za michezo, Yanga FC ya watamu ni baada ya kuweza kuingia ushirikiano na CRDB ya uendeshaji wa klabu hiyo. Na shika gazeti la Habari Leo linasema Kariakoo yavunja rekodi ya makusanyo ya kodi. Masoko na Kariakoo bado yavunja rekodi katika makusanyo ya kodi. TRA naona bado wanafurahia wingi wa kodi wanaokusanya katika maeneo ya Kariakoo. Dr. Mpango, JKT wezesheni Tanzania kuwa na gara la chakula. Dr. Mpango awaomba JKT waendelee kuwa wazalishaji wa chakula katika jamii zetu na kuwa na ghala la chakula lenye chakula kingi, chakula cha akiba. Hilo ni gazeti la Habari Leo, ambapo nashika gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za michezo, Yanga NMB kumenoga, ushirikiano wa Yanga na NMB bado mambo safi. Saudia Marekani za mtaka Samatta. Mbwana Samatta bado yupo kwenye kinyang'anyiro cha kuwaniwa na timu mbalimbali katika ligi mbalimbali ikiwemo ligi za Marekani pamoja na Saudi Arabia. Simba rasmi achana na Sawadogo. Hizo ni habari za michezo ambapo zipo kwenye gazeti la Habari Leo. Jipatie gazeti hilo ili kuweza kuwa wa kwanza kujipatia habari hizo. Nashika gazeti la Wamachinga, Majaliwa, waacheni wawekezaji tuwape kodi. Hayo ni maneno ya Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, kuwa anasema waacheni wawekezaji tuweze kuwapa kodi. Aridhishwa na wawekezaji wa kiwanda cha seruji cha mkoani Tanga, awatengenezea fursa biashara mbalimbali wananchi kando ya kiwanda hicho. Asema serikali ya Mama Samia imefungua milango kwa wawekezaji nchini, hivyo waacheni wawekezaji tupate kodi. Hayo ni maneno ya Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Tanzania. Katika habari za michezo, wa Machinga anasema Yanga yaingia mkataba na wa ushirikiano na benki za NMB Na CRDB. Yanga mambo safi, Simba ya chana Ismail Sawadogo, Idris Mbombo asaini mkataba mpya wa mwaka mmoja na timu ya Azam. Nikishika gazeti la Mwanaspoti, Simba hakuna kulala, Simba hakuna kulala bado yajiwinda katika usajili mbalimbali, huku kocha wa Yanga Gamondi afumua usajili wa Yanga, atoa maagizo mapya mastaa sasa tumbo joto. Chama Saido wavunjiwa likizo kurudi da hivi karibuni. Kipa Mbrazili Onana kufuatia Sawadogo apewa kwa heli. Hilo ni gazeti la Sport Mwanaspoti katika kurasa zake za mbele kabisa. Jipatie gazeti hilo ili kuweza kuwa wa kwanza kujipatia habari. Nashika gazeti la The Citizen, huku habari kubwa katika gazeti hiyo inasema how leaders thought effort to tame noise pollution. Political leaders have been making statements and acting in the way that undermine the National Environment Management Council NEMC effort in mitigating noise pollution in the national major urban cities and that confusing the general public in the process. Hilo ni habari ambayo ipo kwenye gazeti la The Citizen. Ni habari ambayo imechukua kichwa cha habari kikubwa kabisa kuwa wafanya siasa bado wanasababisha noise pollution. Huku habari nyingine katika gazeti hiyo inasema UDSM private sector body Inc deal to improve graduate importability. Hii ni memorandum of understanding ambayo imesainiwa hivi karibuni katika chuo kikuu cha Dar es Salaam kuangalia jinsi gani inaweza ika improve mambo ya ajira kwa wanafunzi wanaomaliza vyuo vikuu. Hayo na mengine mengi, endelea kuwa mfuatiliaji wa King Soloko TV ili uweze kupata habari za uhakika. Till next time, this is how we do it. Have a nice day.